Na umeona Mungu abariki sana. Ndugu, nalisema kwa unyonge sana. Jamani, tulipe made. Tulipe mimi. Ndio tukamalizie hapa. Mnyang'anyi au namna hii msikubali hata kula naye. Makanisa mengine waka wanaitwa wote wenye madeni. Wanaitwa wenye madeni ambao wanawashtaki ndugu zao. Wengine wako wanafumba tu, anaamua kuliacha. Anasamehe hivyo. Lakini hajasamehe. Anaumia moyoni. Wewe uliye na deni naye njoo muone, ninakudai hela kadhaa. Sasa nimeamua kufanyaje? Kukusamehe. Na hilo ndio jambo muhimu, sio kunyamaza tu. Alafu unaumia nini? Mwisho unapata pressure. Kuna wengine walikopa hela naye akaenda kukopa kwenye shirika fulani la kukopa kwa jina la huyu. Unaliona hilo? Akimwamini kwamba huyu ni ndugu au ni dada. Sasa huyu anashindwa kulipa kumletea huyu. Sasa huyu anadaiwa, kama aliweka rehani nyumba yake, nyumba inaenda. Sasa huyu atamuwaziaje huyu? Unamsababishia shida. Kwa hiyo jamani, turudi kwenye madeni, tulipe madeni yetu. Tulipe nini? Kwa hiyo nikamalizia tu hapa kidogo. Ndio nilikuwa nena. Ulikuwa umeshamaliza pale ndugu?
Ndio.
Hebu hiyo Korintho hiyo.
kwenye Tulimaliza 11.
Hebu nenda 11. Hebu nenda. Tuangalie kama tumemaliza hapo. Hebu twende. Maana yanihusu nini nikiwahukumu wale walio nje? Ninyi hamwahukumu hao walio ndani? Niliona hilo. Mnabarikiana tu, mnaenda mbinguni wote, mbinguni tunaenda mbinguni. Wewe ni mwana au binti ya Mungu. Amen, amen. Unapokwenda kumhubiri wa nje, hakikisheni umo ndani. Naliona hilo. Huwezi kumhukumu mzinzi wa nje na ndani mna wazinzi waliomo kanisani na ni wazinzi tosha. Unaliona? Haiwezekani ndugu. Tulipe madeni. Hebu nenda inayofuatia. Labda ameshaisahau tena.
Lakini hao walio nje, Mungu atawahukumu.
Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu.
Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu.
Hiyo ndio suluhisho ya Mungu. Unaliona hilo? Lakini tunaonana aibu kwamba basi tu Mungu amsaidie kwa rehema. Basi tuwachangie hao wenye madeni tuwalipie ili kanisa lisitukanwe. Kuna wengine walifikia hata hatua ya kuwaangusha watu. Nitasemea maeneo mengine ambayo siwezi kuyataja ni wapi. Kuna ndugu alimhubiri ndugu akaamini ujumbe. Naliona hilo. Huyo aliyemhubiri mwenzie aamini ujumbe, akamletea huyu mchanga, akamletea hela mlimie shamba mahala fulani. Akasema nimekodi na kila kitu. Unaona jinsi ilivyo? Siwezi kusema ni mali gani. Nilisema tu kwa mafungu. Ndugu anamwambia ndugu, shamba tayari nimeshakodi kila kitu na nini? Tumesha tuma hela mbegu, natuma. Tuma hela ya dawa, tuma hela ya upaliliaji, palilia. Kumbe hapalili wala hakuna shamba. Ndugu, sasa huyu mchanga anaenda kwa mtu aliyekomaa kwenye ujumbe, aende akaone mazao yake. Ipo hivyo. Unaliona hivyo? Bwana ni hatari. Waongo.
Na kanisani hatutaki waongo. Mungu aturehemu, atusaidie. Tuwe tunatakiwa tuwe wa kweli toka moyoni, tuliweke hili neno moyoni, tuamini kutoka na Mungu akuone umeliamini kutoka. Hata hili neno linalohubiriwa uliamini kutoka, na Mungu akuone umebarikiwa wewe unayoliamini kutoka moyoni. Hebu tusimame.